Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibuni kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatieni kile mnachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nikukaribisha kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele pia ili uweze kupata notification ya habari zetu. Haya ni maajabu ya dunia bana. Yes, huyu ndiye mwanaume mwenye uume mrefu zaidi duniani. Yeah. Rekodi ya mwanaume mwenye maumbile ya kiume makubwa zaidi duniani imevunjwa na jamaa ambaye ni Mexico, anaitwa Roberto Cabrera, ambaye ana uume mrefu sana. Uume wake una urefu wa takriban inchi 19. Hata hivyo, licha ya kujaliwa kuwa na uume mkubwa namna hiyo, Roberto Cabrera hana amani wala furaha maishani mwake. Uume wake umegeuka kuwa kero baada ya kumletea fahari maishani mwake. Kwa nini imegeuka kuwa kero? Jamaa mpaka leo ni bikira na hana mke wala mtoto. Bikira kivipi? Hadi leo hii akiwa na umri wa miaka 52 hajawahi kufanikiwa kufanya tendo la ndoa. Baadhi ya wanawake wameogopa hata kufanya jaribio tu la kuseksi naye, wakiogopa kuharibiwa kabisa kizazi. Na mwanamke pekee aliyejifanya nunda na kujaribu kumjaribu jamaa, yani accommodate jamaa, aliishia kulia kilio cha mbwa mwizi na kutoka nduki kabla jamaa hajaingiza hata nusu. Lakini pia Mr. Cabrera amekuwa akikabiliwa na maambukizi ya njia ya mkojo, yani UTI, mara kwa mara kwa sababu anashindwa kuutoa mkojo wake wote nje wakati wa kukojoa. Hii ni kwa sababu ya urefu uliozidi wa ureta. Lakini pia jamaa ameshindwa kupata kazi yoyote nchini Mexico kwa sababu serikali inamuona jamaa kuwa ni mlemavu na anahitaji msaada maalum. Lakini pia jamaa anashindwa kutembea comfortably kwa sababu uume wake umekuwa ukimsumbua kila anapojaribu kupiga hatua. Huko mitaani nako kila mtu anatokea kushangaa umbile la jamaa ambalo jamaa ameshindwa kabisa kulizuia hata akivaa magunia na kanzu nzito. Katika harakati za kumsaidia jamaa, ilishauriwa na wataalamu wa tiba kuwa jamaa afanyiwe operation ya kupunguza uume wake ili ubaki at least basi hata inchi 6 hivi. Ila jamaa alikataa kata kata akidai kuwa ukubwa wa mshendende wake ndio unaompatia fahari na umaarufu kokote aendako, huku akijidai kuwa mwanaume mwenye mashine kubwa ndiye anayeonekana mwanaume wa kweli. Pia jamaa ana malengo ya kuhamia Marekani ili akawe porn star na apate kujitengenezea utajiri na umaarufu wa kutosha kwa sababu mtaji wa maumbile anao. Kweli duniani hatuishiwi vituko. Wakati Tanzania siku hizi ukipita katika kila eneo utaona madaktari wengi sana wakijivunia kwamba wanakuza maumbile ya watoto wa kiume siku hizi kutokana na wanaume wengi kuonekana wanavibamia. Sasa huko Mexico, huyu ye mpaka leo miaka 52 hajawahi kufanikiwa kufanya tendo la ndoa, hadi nafikia hatua anafikiria kwenda kuwa porn star. Sijui kwako wewe hili unalizungumziaje? Nikukaribisheni kuweka comments zenu kupitia YouTube channel yetu hapa hapa ili tuweze kufahamu wewe una maoni gani juu ya hili. Lakini huyo ndiye mwanaume mwenye maumbile makubwa zaidi, mwenye uume mkubwa zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Karibuni sana na asante kwa kufuatilia.